Mwambu.
Mtu anakuwa na majina mawili.
Asante sana. Mimi naitwa Saidi Mwirigi ama Abdi Mwirigi, mimi nina matatu. Unaje hapo?
Unasemaje wewe?
Wewe unasema mtu anafaliwa kuwa na mawili, mimi nina matatu. Wewe unasema unaitwa Andrew, sawa, acha nitumie Andrew.
Yes.
Andrew, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Haya, asante sana. Nadhani umekaa pale na nimekukaribisha. Wewe dini yako ni Mkristo, si ndio? Mwalimu, chukua mic unisomee 5:82 kitabu cha Qur'ani.
5:82 Qur'ani.
Sehemu yetu.
Tena namuona anatembea na Qur'ani yake kabisa hapa.
Mbio mbio.
Vizuri sana.
Hata
Inaonekana ana Roho Mtakatifu huyu.
awe ni mtakavi, wacha nisimalizie. Aya, twende.
Inasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu.
Ehe. Ehe.
Kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni wale wanaosema ehe. Ni nani? Mpe mic.
82. Wacha ione kabisa mwalimu.
Anataka kuhakikisha.
Hakikishe ili asiseme tulisoma mambo ya kwetu.
Akasema ni mazinga mbwa na panya.
32 nafikiri nyuma kidogo.
52, 82 ngapi? 5:82.
Ya.
Ya, yap. Yes.
Qur'ani yake ni mpya sasa, inataka taratibu tu.
Sawa, hii ikiondoka tutabadilisha inshallah.
Sawa.
Aya, twende. Yaani hakuamini wewe ukisoma.
Yake ni ya Kiingereza.
Oh.
Ni mtu wako wa Kimombo.
Aya, mpe maiki.
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Sisi ni kina nani? Mpe maiki. Andrew, unasema wewe dini yako ni dini gani?
Kristo.
Kwa hivyo mimi na wewe ni nani? Muislamu na Mkristo ni kina nani?
Napingana.
Unapingana, kwa hivyo sio rafiki yangu.
Tuko marafiki lakini kuna njia.
Tulia tu hapo, tulia hapo hapo, usiende sana. Uko na swali la kuuliza?
Kweli kabisa.
Aya, swali lako.
Swali langu kwanza nataka litoke kwa kitabu cha John 14:14.
Ehe. Yohana 14:14.
Aya 14:14 nishatua hapo.
Aya, soma. Inasemaje?
Inasoma kama ifuatavyo.
Ehe.
14:14.
Inasemaje?
Inasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Ehe. Naam, mpe maiki.
Yes,
Aya, swali lako.
nataka swali langu ni je, huyu Yesu anasema neno lote tunayofanya kwa jina lake analifanya.
Ehe. Naam.
Nataka uniambie katika mtume wenyu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
kuna jambo lolote unamuitisha anayofanya?
Aya, asante sana, swali mzuri Ustadh Yusuf. Aya, Ustadh Hamza. Aya, njoo ujibu. Ustadh Hamza Mokwarkwar.
Ilikuwa kwanza tuvae kanzu lakini sawa. Kwanza a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu yangu ambaye ameketi hapo na wale ambao hawajabahatika kwa Islam, amani ya Mungu iwe nanyi. Mpe huyo kwanza maiki. Umesema brother unaitwa nani?
Naitwa Pastor Andrew Mwambu wa Stop Glory.
Pastor Andrew Mwamba. Haya sawa.
Mwambu, acha kuharibu jina Mwambu.
Mwambu.
Yes.
Na umekuja na mioto. Mimi ni mwanadamu na mapungufu. Sawa? Sasa niwie radhi. Kama nimekosea basi niwie radhi.
Yes.
Sawa? Kwa sababu yule ambaye amekamilika na Mwenyezi Mungu tu. Sisi wanadamu tuna upungufu. Nikisema usione vibaya. Sasa ndugu yangu, kuna andiko ambalo umelisema.
Yes.
Inasema kwamba Hebu nisomee hiyo Yohana 4:14-14.
Inasema mkiomba jambo lolote katika jina langu nitalifanya.
Ukiomba jambo lolote kwa jina la Yesu atalifanya. Kisha ukauliza vipi? Mpe sasa.
Nauliza Muhammadi, ni jambo gani hasa unaweza muomba kufanyie Muhammadi?
Muhammadi, kwanza kile unafaa kuelewa, Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammadi si Mungu. Kwa hiyo yeye ukimuomba unakuwa unakosea.
Yes.
Yule unafaa kuomba ni nani?
Ni Mungu.
Yeye ndiye anakutendea. Sawa?
Yeah.
Kwani wewe ukimuomba Yesu unamuomba kama nani?
So, asante sana. Nataka niweze kurudisha kwa huyo ndugu yetu 3 John 3 Yohana ama John 3:16.
Angalia, unajua, subiri kwanza, ngoja.
Ngoja kwanza. Yeah.
Nataka tuwe waadilifu.
Yeah.
Umeuliza swali, mimi nikakuhusu Muhammad nimekujibu.
Hey.
Mimi nimekuuliza wewe unamwabudu Yesu vipi?
Nataka wakuletee jibu, iko kwa Biblia.
Aya.
Nataka walete John 3:16.
Aya, sawa.
3,
Bora usikuje ukakataa hiyo andiko tena. 3:16. Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
hata ili asifanyeje? Bali aya mpe. Aha.
Asante. Nikidhani umeridhika nayo.
Mimi wewe si ndio umesoma?
Sikiliza kidogo. Ukimwamini uliluliza tunamuomba kama nani? Hapa Mungu amesema amemtuma yeye, si tumwamini.
Nani? Ametuma nani?
Ametuma mwana wake wa kipekee.
Kwani Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee?
Yes.
Una uhakika?
Kweli?
Unajua kusoma Biblia vizuri?
Najua vizuri.
Mbona unataka kutudanganya tena? Haya, wacha tuanze na hiyo andiko kwanza. Tuifanyie postmortem. Kisha baadaye wote tujibu huyu Yesu kama ni mwana wa pekee ama si wa pekee. Sawa ndugu yangu?
Eha.
Kwanza andiko inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sawa?
Yes.
Nani anasema hayo maneno?
Ni Mungu.
Una uhakika?
Kwani ni nani amesema? Umesikia ni Mungu?
Kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu.
Mungu Yes.
Mungu anasema yeye aliupenda ulimwengu, ama kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu? Nani anasema Mungu aliupenda ulimwengu?
Ni Mungu mwenyewe.
Anasema
Maana nilipenda ulimwengu nikamtuma mtoto wangu wa kipekee, waliomwamini wote.
hii Kiswahili mbona? Ona.
Soma tena.
Kuwa mtulivu, kuwa mtulivu. Tusome maandiko kulingana na vile imekuja. Soma hiyo 3:16 Yohana. Nilikwambia usikuja ukakimbia andiko lako, wewe ndio umelileta, tutaifanyia postmortem hapa hapa. Ehe.
For God so loved the world. Yani kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii.
Mungu aliupenda ulimwengu.
Mpe. Umesema unaitwa nani tena?
Andrew, Pastor Andrew.
Nikisema Andrew aliupenda, itakuwa ni wewe umesema ama ni mimi nimesema?
Unasikia ndugu yangu?
Subiri.
Wacha kuleta machanganyikio kwa neno la Mungu.
Andrew, tutembee pole pole.
Yes.
Tuelewe andiko kwanza, alafu tutajua ni nani alikuwa anazungumziwa hapo. Si ndio maandiko sababu yako umekuja hapo?
Yes.
Ehe. Andiko linasema Andrew aliupenda. Sawa?
Ni Mungu, wacha kuniunganisha mimi.
Tunaelewa andiko, nielewe.
Sawa. Ni sawa sawa.
Ni mfano tu.
Kweli basi.
Nasema hivi, Andrew aliupenda.
Yes.
Andrew alimpenda. Nauliza, ni wewe umesema ama ni mimi?
Ni Mungu ndiye alisema.
Huyu hatuelewi huyu. Haya basi, acha nikuonyeshe kitu kimoja.
Yes.
Andiko hilo alizungumzii Yesu. Na kama uko na thibitisho kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu, tutolee. Kwa sababu andiko hilo alimzungumzia Yesu, na kwamba la kusema kwamba Mungu kaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, basi mtoto huyo bado hajazaliwa. Huyo mwana bado hajazaliwa.
Ndugu yangu.
Kwa nini nasema hivyo? Itakuwa kwanza mwandishi ni muongo, Itakuwa mwandishi ni muongo.
Kwa nini useme hayo?
Subiri, ndo kwa sababu nakwambia itakuwa mwandishi ni muongo, wewe unayemfuata mwandishi nyinyi waongo.
Yeah.
Ina maana mnamzulia Mungu uongo. Kwa nini? Ikiwa inazungumzia kwamba Yesu ni mwana wa pekee ama ndiye aliyetumwa, Mungu atakuwa ametudanganya. Kwa nini? Hebu mfungulie huyo, mpe huyo Mathayo 2:6. Wewe Yesu ulikujia ulimwengu ama ulikujia watu gani? Na Mungu ulituma mtu, ulimtuma kwa ulimwengu ama ulitumia kwa watu gani? Soma 2:6.
Kitabu ni cha Mathayo 2:6
Mimi nilikwambia tutaifanyia postmortem andiko lako, sisi hatuna haraka. Yesu, wewe ulituma ulimwengu ama Mungu ulituma nani? Ulituma mwana wako ama huyo mtu uliyomtuma, ulimtuma ama Yesu ulimtuma wapi? Soma.
inasema mstari wa 6, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu, watu wangu, watu wangu Israeli, Israeli, Israeli.
Inasemaje? Ndiyo sana. Naye nani? Nani? Hapana ulimwengu. Hapana ulimwengu. Wewe Yesu ulitumwa kwa sababu gani? Wewe Mungu ulimtuma Yesu kwa ajili gani? 5:31 Matendo ya Mitume. Wewe do it.
5:31.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume inasema mtu huyo mtu huyo mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Inasemaje? Nani? Nani? Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli, awape Waisraeli, awape Waisraeli, Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndiyo. Nani? Hapana ulimwengu. Hapana ulimwengu. Aya, sasa huyo mimi nimetoa ni andiko inazungumzia Yesu. Je, wewe Yesu ulitumwa kwa ajili ya ulimwengu ama ulitumwa kwa ajili ya watu gani? 15:24 Mathayo.
Aya 15:24 Mathayo inasema
Mathayo. Wewe mnaenda mnasomea maandiko kanisani alafu unataka kuja kubishana na sisi hapa. Sisi ndio kazi yetu, tunachunguza maandiko, kama ni kweli tunasema ni kweli, lakini andiko hili la Yohana 3:16 halimzungumzii mtu ndani ya Biblia. Kama kunaye ambaye ako na ushahidi basi aje hapa. 15:24 soma
leo tumebahatika tumempata pasta mchungaji wa kondoo,
kabisa, tunataka tufundishe. Soma.
yuko hapa live on stage. Inasema akajibu akasema, sikutumwa, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea, waliopotea wa nyumba ya Israeli, wa nyumba ya Israeli.
Inasemaje? Nini? Sikutumwa kwa wa hapana ya ulimwengu. Hapana, we Yesu nasema si kweli bwana, ulitumwa ulimwenguni
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa mpe. Sasa huyo bado, hiyo bado tujaenda kwa mwana pekee,
Asante. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ulinichokoza hivi. Ngoja, umesema alitumwa kwa Israeli, kwa nyumba ya Israeli.
si mimi.
Nataka ufanye hivi. Biblia ndiyo imesema.
Aha.
Nataka ujue Yesu akimaliza kutumwa kwa nyumba ya Israeli alifanya aje? Tutasoma kitabu cha Luka 10 mwanzo.
11.
Kitabu ni cha Luka 10:1. Hey, inasema
Huyu jamaa ako kwa shida leo. Mimi naona shida yako imeanza mapema. Soma
ni samaki ajikaangae na mafuta yake mwenyewe.
kwa mafuta yake mwenyewe, soma.
Aya inasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Ndiyo. Mpe. Haya tuende.
Asante sana. Maana ya hayo Yesu akawachukua wengine 70 akawatuma waende wapeleke ujumbe wa Mwenyezi Mungu mahali yeye hakufika, kama hapa Kenya, mahali hakufika yeye.
Wapi? Wapi? Kwa andiko gani? Wewe
Mungu alifika Yesu alifika Kenya, atutuma.
wacha kuzulia maneno, kuzulia wafunzi wa Yesu maneno.
Wacha maneno yako.
Yesu mwenyewe anasemaje? 10:23 Mathayo. Wewe wacha kuzulia wacha kuzulia watoto wanafunzi wa Yesu maneno. Mwalimu wangu kuja, alafu niende pia mimi nika 10:23 Mathayo.
Aya 23.
Inasemaje?
Inasema nianzie 23 moja kwa moja.
Soma 10:23.
Haya.
Ama soma 10:5. Soma 10:5.
15 inasema hao thenashara.
Hao thenashara
Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema,
Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema,
katika njia ya mataifa msende,
katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
wala katika miji yoyote ya Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
10:23 sasa malizia.
23 hii hapa inasema, lakini
Anaambia wanafunzi wake sasa, lakini
watakapowafukuza katika mji huu,
mtakapofukuzwa Busia hapa, ingilieni huko Malaba.
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana
Amta ndiyo. Rudia tena, ndiyo mwana wa Adamu. Mpe huyo mwana wa Adamu ni nani? Amefurahi.
Umenichekesha sana.
Haya, sawa.
Umenichekesha sana.
Kama nimekuchekesha sasa msikie.
Pea mwalimu wetu wa Gai, jana nilipita hapa akiwa anaongea maneno mengi sana.
Haya, sawa. Haya, tuliza, mpe huyu maiki. Wewe umefurahi sasa, wacha huyu akulilize.
Unajua, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu na kumwombea rehema na amani zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu bwana pasta, mimi hata ningefurahia nikirudia maandiko yote ambayo umesoma, kwa sababu hakuna andiko uliyotoa toka ukae hapo. Mimi nilikuwa nakusikiliza pale, mimi ni mwalimu wa wachungaji. Katika maandiko uliyotoa hakuna hata andiko moja lilienda kulingana na maneno yako. Hili ambalo wametoka kutoa ilikuwa ni Luka 10:1. Huyu pasta anasoma Biblia vibaya, ndio nikaamuka pale nikakuja. Mimi nashangaa ulienda Bible college gani? Unasoma Biblia vibaya vibaya. Hata lile andiko ulisoma ati Yesu atawaombea. Yesu akuombee nini? Maombi yako yatachelewa. Utaenda motoni ukisubiri Yesu akuombee wewe. Yote maandiko yako nimesikiza ilikuwa wrong interpretation, yani unatafsiri vibaya. Soma andiko.
Wrong interpretation. Ushindwe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Soma hilo andiko.
Inasema Luka 10:1.
Sikiliza, Kiswahili kiko wazi.
Inasema basi baada ya hayo,
Basi ati Yesu ametumwa kwa watu wote. Hiyo sitakuwa nini sinema, ni kama ile sisimizi kamuua ndovu. Teremka chini.
Ajabu sana. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70.
Basi Baada ya hayo Yesu aliweka na wengine 70.
70 akawatuma wawili wawili.
Yesu akawatuma wawili wawili
wamtangulie kwenda kila mji,
wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali
na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Mpe maiki. Kumbe hawa wanafunzi Yesu aliwatuma waende kila mji wamtangulie mahala ambapo yeye Yesu mwenyewe alikusudia kufanya nini?
Kwenda mwenyewe.
Sio kila, ni ile sehemu ambayo Yesu alikusudia kwenda mwenyewe. Na Yesu alikusudia kwenda wapi mwenyewe? Mpe huyo maiki. Wewe vipi?
Ninayo
15:24 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Wewe unataka waende mpaka mahala Yesu hajakusudia. Kenya Yesu hakukusudia kuja Kenya. Toa andiko moja Yesu alikusudia kuja Kenya, mimi nikufuate niende kanisani. Yesu aje Kenya kufanya nini? Na hata ataongea Kikuyu kama mimi, dagehota. Ama ongea Kiswahili, Yesu aje akiongea Kiswahili. Hiyo ni sinema ya Yesu wa Nazareti, but not the real Jesus. Yesu hakukusudia kuja Kenya. Yesu alikusudia kuwa wapi?
15:24 Mathayo.
15:24.
Ndio.
Leo mchungaji, sikiliza mafundisho bora, sio bora tu mafundisho.
Sikiliza pastor, unasema ulisikia nikiongea mingi. Leo ni shindano la kutengeza tu. Teremka chini.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, mimi Yesu sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Mpe. Kumbe Yesu alikusudiwa kwenda kwa nyumba ya nini?
Ngoja kwanza.
Na ngoja.
Unajua kwamba hii maneno ya Biblia inatuambia kwamba wenye wataijua ni wale watu wako na Roho Mtakatifu.
Wewe uko na roho?
Yes.
Wewe?
Ndio unaona mambo hayo unaisoma vile unataka. Kwa sababu hauna Roho Mtakatifu.
Lakini wewe uko na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Mimi sina nini?
Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua, ngoja kwanza.
Mpe huyo maiki, patia na maiki. Ushasema. Mimi sina roho. Yeye ndiye ako na nini?
Ako na Roho Mtakatifu.
5:3 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo
Wewe tulia, huyo ni mchungaji.
5:3.
Huyo aondoke hapo.
Amekuja anaona jahazi linazama.
Wewe hii kiwanja sio yako, shindwe.
Ama akae pande hii, kaa pande hii ndugu yetu.
Hii huyo ni mchungaji uko hapa.
Kama unataka
Wewe ukiumwa tia kona, huwezi fundisha mchungaji.
ako na Roho Mtakatifu.
Huyo ameokoka na ako na roho, wewe huna lolote. 5:3 Mathayo.
5:3 inasema, heri walio maskini wa roho,
Ndio. Inasema nini? Unasikia bwana pasta? Afadhali maskini wa roho kama mimi. Pasta anasimama anasema wewe huna roho. Kumbe Yesu alisema heri wale ambao hawana roho kama mimi, maskini wa roho.
maana ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni ni wao.
Nini? Naam. Mpe. Kumbe mimi na maskini wangu wa roho nitaingia wapi?
Unajua kwamba
Wewe sijui pasta. Yesu amesema walio maskini wa roho kama mimi wataingia wapi?
sikiliza kwanza.
Wewe maandiko kwani unapiga Yesu wewe?
Jeremiah 8:8.
Yeremia 8:8, huyo anapiga Biblia. Huyo amekimbia. Pasta anaanza kuruka Biblia huyo. Huyo nimekwambia mimi ni mwalimu wa wachungaji. Sikiliza sasa, anakataa Biblia.
Unajua, nilisikia mwalimu akisema ukimwona mzee Kobe yuko juu ya mti, jua amewekwa tu, lazima ataanguka.
Ndio. Unajua huyo alikuwa amewekelewa. Ndio, teremka chini.
Inasema, mwasemaje?
Ndio.
Sisi tunazo akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Na Taurati, lakini nini imefanya Taurati? Mpatie mchungaji, wataka kusemaje?
Number 1, kalamu ya uongo ndio imeandika maneno mnayosoma hiyo.
Kwa hivyo katika Biblia kuna kalamu ya uongo ya nini?
Kalamu ya uongo imeandika kwa hapa kwa Qur'ani.
Kitabu tulichosoma ni Qurani ama Biblia?
Tunasoma Biblia.
Ngoja kwanza ndakufunza.
Chukua maiki msomaji.
Ninayo
5:3 Mathayo, hii Mathayo iko kwa Qurani.
Mathayo iko ndani ya Biblia hii hapa.
Alafu anasema kalamu ya uongo. Wewe vipi? Huyu mchungaji hata sijui vipi. Itabidi urudi Bible study. Sisi tunasoma Biblia, unatupeleka kwa Qurani.
Pamechimbika leo.
Nani kasoma Qurani? Biblia ndiyo imenipatia ufalme wa mbinguni. Sikiliza tena pastor.
Inasema amekuta mambo ni kinyume na matarajio yake.
Ndio. Safi.
Heri walio maskini wa roho,
Kina Yusufu hapa walisema sina roho, na nikafurahi sana. Pastor alinitabua sana, alijua mimi sina roho. Maandiko yanasema heri maskini wa roho.
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Hebu muoneshe pastor, unajua nadhani unasoma Qurani wewe.
Hii hapa Mathayo mtakatifu.
Mpe pastor.
Mathayo.
Kumbe Biblia inasema walio maskini wa roho kama mimi watapata ufalme wa nini?
Una uhakika?
Mpe huyo maiki, anauliza kama nina uhakika.
Uko na ngoja kwanza.
Si wewe ulisema una roho?
Ngoja kwanza.
Si wewe ulisema una roho?
Una uhakika wewe ni maskini wa roho?
Mpe, anauliza kama nina uhakika. Msomaji, shindano hiyo, twende katika Qurani 17:84.
Ndiyo. Ndiyo. 17:84 Qur'ani.
Mpe sasa Qurani. Alikuwa akitajataja Qurani, wacha isomwe sasa.
Amejibebea Noble Qur'an hapa.
Tutampa shindano nayo tu.
17:84.
Sikiliza Qurani sasa.
80 na ngapi mwalimu?
84.
84 ninayo inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Sema kila mmoja anayefanya amali zake.
Aha. Wanakuuliza habari za roho 81.
85. 85 inasema, na wanakuuliza habari ya roho.
Aha. Ndio.
Sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nanyi hamkupewa katika elimu au ujuzi ila kidogo kabisa.
Mpe. Hata Korani inasema sisi Waislamu upande wa roho tuko na nini? Kidogo kabisa, si ndio? Lakini wewe uko na nini?
Unajua Roho Mtakatifu, ngoja kwanza.
Wewe subiri, sisi tumesikia yetu ni kidogo, wewe uko na nini?
Roho Mtakatifu anakuja kwa wale watu wanamuogopa Yesu Kristo.
Kwa hivyo wewe unaogopa Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hivyo uko na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Mpe huyo maiki. Msemaji, umesikia vile amesema?
Ndiyo.
Yeye ako na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakujiaga wale watu wanamuogopa Yesu.
Ndiyo.
Wafaa kumuogopa Yesu ama kumheshimu Yesu ama kumfuata? Unamuogopa kwani yeye ni simba?
Anakula watu. Kwani yeye ni Mkristo?
Ndipo hapo 9:7 Hosea ndio unasikia anasema yeye ako na roho kwa sababu anamuogopa Yesu. Hao wanaomuogopa Yesu wanasema wako na roho. Ni kina nani? Twende sasa 9:7 Hosea.
Kitabu ni cha Hosea 9:7.
Ndio. Aha.
Safi kabisa, ni kamate.
Ndio.
Hii hapa inasema hivi.
Aha.
Kitabu ni cha Hosea 9:7.
Ndio. Ndio. Hiyo inaambatana na Marko 3:11, zitapelekana. Teremka chini.
Nishaikamata mwalimu wangu, hii hapa inasema siku za kupatiliza zimekuja,
Ndio. Siku za kupatiliza pasta zimekuja.
siku za kulima za kulipa zimefika.
Siku za kulipa mchungaji zimefika.
Israeli atayajua hayo.
Israeli atayajua hayo.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo nabii ni mpumbavu, huyo pasta mwenye roho, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Safi. Safi. Ama huyo ndio mpe. Ukisikia mtu anasema ana roho, ako na nini? Marata. Marata va.
Moto wa Gai, wacha kuchezea neno.
Marata.
Soma, teremka, ngoja kwanza.
Sichezei neno. Mwenye roho ana wazimu.
Ngoja. Huyo jamaa amesoma mistari, hii mstari ameisoma, ngoja kidogo.
Hebu soma ilivyo.
Hebu fanya hivi.
Hebu mpe asome ilivyo. Na usirudie, usiongeze vitu vyako msomaji hapo. Ama na wewe nitakupa red card. Mpe asome.
Ngoja kwanza. Nataka asome mpaka kwa mstari wa 9 upate maneno mazuri kwa hiyo neno.
Ah, ndio hiyo.
Haya, Israeli atayajua hayo.
Aha.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ndio. Ako na nini? Mpe. Mwenye roho ako na nini?
Sasa ni wapi?
Bali kwanza,
Amefika.
Hajafika.
haya, kwa sababu ya wingi wa uovu wako na kwa sababu ya uadui umekuwa mkubwa.
Ha. Ndio. Aha.
Efraimu alikuwa mlinzi pamoja na Mungu wangu, na huyo nabii mtego wa mwinda ndege huu katika njia zake zote, katika nyumba ya Mungu wake umo uadui.
Mpe mic. Mpe mic.
Na unajua kufunua Biblia kweli?
Mimi tena sana. Unajua inaposema mwenye roho ana wazimu ni kwa sababu wote wenye,
Wale watu wenye wako na roho kama wewe ndio wazimu.
mimi sina roho, wewe umesahau, uliniambia sina.
Yaani unachanganya neno la Mungu.
Yaani wewe pastor ueleweki. Ndio hebu tupeana mic.
Yaani
Unasikia pastor mwanzo alisema sina nini?
Hauna roho,
Sasa kwa sababu mwenye roho ako na wazimu, tena pastor anasema mimi niko na nini?
uko na roho.
Utamuelewaje pastor?
Sasa sijui unataka tukuelewe.
Hamuoni kidogo hayuko sawa?
roho ya kuchanganya.
Pastor anatuchanganya. Hayuko sawa. Mara mimi nina roho, mara sina roho, ina maana ako na nini?
Ako na wazimu.
Mpe pastor.
Wewe ndio unachanganya neno hili, ndio uko na wazimu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba waliokuwa na roho ya utu ndio wanachanganya neno la Mungu wazimu.
Pastor kuwa Muislamu, acha kelele, waonaje uwe Muislamu? Mchungaji, hii mambo ya kukimbia kanisani imepitwa na muda.
Ngoja wacha niweze kuleta kuruhani yako kwanza.
Qurani yangu.
Unataka kunileta wapi?
Kwa Qur'an.
Gapi? Si inaitwa Qur'ani, wewe utaita hata sherahani wewe.
Ngoja.
Inaitwa Qur'an.
Nataka unisomee Surat Jin. Inaitwa Surat Jin.
Hata ndio umekuja kabisa. Hapa ndipo panaonesha wazimu zote hapo sasa ndani.
Yes. Nataka sura ile inaitwa Haya 2:35.
Umesemaje?
Surat Jin.
Hajakuelewa huyo.
Surat Jin. Yaani ni sura ya majini, ya mapepo. Tumeelewana?
Hatujaelewana. Sura ya ngapi?
Sura ya majini 3:35.
Hapo ndipo sasa unaharibu.
3
Sura ukisema sura ya jini tunaielewa. Lakini ukisema 3:35 unatupoteza.
inarudi tena kwa Suratul Imran.
3:35 ni sura ya 3 ambayo ni Imran aya 35. Sasa wewe unataka Suratul Jini aya ya ngapi? Wewe vipi?
Suratul Jinn 72.
Ni sura ya 72.
Ya.
Wataka usomewe aya ya ngapi?
5.
Aya 5.
Ya 5.
Mchungaji, mimi nilipenda hivyo. Unajua hao wamezoea kudanganya watu na kuambia watu Waislamu wanaabudu majini, Waislamu wako na majini. Oh, hata katika Qur'ani kuna sura inaitwa ya majini. Ukienda katika Uislamu utakuwa umefuata majini. Ni vizuri mchungaji yako mwenyewe hapa. Sasa ukweli utadhihirika. Pastor mwenyewe ako juu ya meza. Tunafurahi sana. Karibu sana na ubarikiwe.
Haya, aya 5 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Hawatasema ndio?
5 imeisha.
Nataka useme hivi. Kuna kitu moja nataka nipate na wewe.
Ndio.
Majini na watu. Tofauti ya majini na watu ni nini?
Haya, mpe maiki. Ameuliza swali zuri. Tofauti ya watu na majini ni nini? Kwanza 15:26 Qur'ani.
15:26 Qur'ani.
Ndio.
Ameuliza swali la kutaka kufahamu.
Tumjulishe tofauti.
Haya, 15:26 ninayo. Inasema, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa,
Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu ameumbwa kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogogwa, tena udongo uliovunda. Teremka chini.
unaotokana na matope meusi yaliyovunda, na majini tuliwaumba kabla.
Ndio. Na majini waliumbwa kabla, jini aliumbwa kabla ya kuumbwa mwanadamu. Mwanadamu ndiye kiumbe wa mwisho kuumbwa. Hata sisimizi, mende waliumbwa hata kabla ya binadamu. Majini waliumbwa kwanza. Teremka chini.
Inazidi na kusema kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Kwa hivyo tofauti ya jini na binadamu, binadamu kaumbwa kwa udogo, jini kaumbwa kwa moto. Mpe. Ndiyo tofauti tu.
John 10, John 10:1.
Haya, msomee.
Yohana
Nadhani mmeelewa, maana yeye hajaelewa. Jini ameumbwa kwa moto, binadamu ameumbwa kwa udogo. Ameruka John 10:10. Twende 10:1.
10:1. Haya, inasema Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
Huyo ni mwizi. Ndio?
lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Si unasikia? Yeye ananifanya hivi na nishajua Yesu atasema huyo ni mwizi. Tena ni mnyang'anyi. Mtu yani kama wewe si Mwisraeli unajaribu kujing'ang'ania kwa Yesu, Yesu anakuita mwizi. Teremka chini.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
Anaingia mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Mwivi?
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye kuwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye awatoapo nje waijua sauti yake.
Ndio.
Mpaka ngapi pasta?
10, 10.
10.
Anataka uende mpaka Yesu akisema mimi ndiye mchungaji, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili. Twende, teremka. Hapo ndipo anataka mchungaji.
Haya, inazidi na kusema mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa Na mambo hayo aliyowaambia.
Ndio. Ndio.
Basi Yesu akiwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Ndio.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikia.
Na wanyang'anyi. Ndio. Hawakuwasikia. Ndio.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Ndio. Ndio. Mwivi.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Haji. Ndio.
Mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Ili wawe tena safi.
Asante. Mwizi anakuja kwa ajili ya kuharibu, kuangamiza vile mapepo majini inayofanya.
Nani amesema hivyo?
Ni Yesu.
Yesu hajasema hivyo. Yesu kwanza anasema katika mishoni ya kwanza ya Yesu ilikuwa lazima majini yahubiriwe. Mimi nakuuliza, majini yameumbwa ama hayajaumbwa?
Nataka nikuulize.
Swali kwanza kabla tuende.
Aliumbwa. Aliumbwa.
Yaliumbwa. Mpe huyo maiki. Marko 15, 16:15. Kazi moja ambayo wachungaji mnafariwa mfanye ni kwenda kuwahubiria majini. Sijui mnafanya nini hamjaenda kuwahubiria. Watafuteni muwape injili waokoke. 16:15 Marko.
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote
Yesu anawaambia enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe.
kwa kila, na amesema jini ni nini?
Ni kiumbe
Kwa hivyo hii jini apelekewe nini?
apelekewe Injili.
Sijui huyu mchungaji kama amefanya kazi ya Yesu. Kazi ya Yesu anatumana majini wapelekewe injili. Mkahubiri kwa kila kiumbe, hata ng'ombe mpe injili. Teremka chini.
Inazidi na kusema, aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Ndio. Jini akiamini na kubatizwa, jini naye ataokoka.
asiamini atahukumiwa.
Na yule ambaye hataamini atahukumiwa. Mchungaji ako busy.
Anawaambia Waislamu hapa wanataka kunisilimisha.
Unasikia? Injili iende kwa kila kiumbe. Jini akiamini ataokoka, mpe.
Nataka unionyeshe mahali imesema jini. Wacha kusema ati walisema.
Kwani sio kiumbe? Kwani jini si kiumbe?
Ndugu yangu.
Ukisikia kiumbe, kila kiumbe ina hiyo, ukisikia enda kwa kila kiumbe inamaanisha chochote kilichofanywa nini?
Ndugu yangu, acha.
Mchungaji
Hebu sikiliza kidogo. Kuna vile viumbe viliumbwa kama wewe na nini?
na ng'ombe,
Ngoja, sasa ng'ombe na ubiriwe fanya namna gani?
mpe huyo maiki. Kwani mimi ndiye nimesema 16:15 hata kuku patia injili. We vipi? Kama unaamini Biblia patia hata kuku injili. Soma.
Mbona unawabagua mchungaji?
Usibague.
Akawaambia,
Yeye amesahau kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu ahubirie nini? Mawe.
Ndio.
Sasa ikiwa mawe alihubiriwa itakuwa kuku. Kwani Ibrahimu jangwani alihubiria nini? Alihubiria mawe na milima. Itakuwa kuku. Wewe mchungaji wa wapi lakini? Teremka chini.
Tena haya ni maneno ya Yesu mwenyewe.
Ndio.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Ndio.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mpe.
Anaongelea wanadamu, hajaongelea.
Sio wanadamu tu.
Endeni mhubiri Injili katika ulimwengu.
Yesu hakuongea na wanadamu tu. Mpe huyo maiki. Aliongea na zaidi ya binadamu. Wapi? 10:17 kitabu cha Luka.
Hapa iko sawa.
Wewe unasema wanadamu tu wewe. Jazakallah, aliyejitolelea hiyo maji, Mwenyezi Mungu ambariki.
Amin.
Amnyweshe maji wakati hakuna maji ila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin ya Rabbil Alamin.
Amuondoshee kiu siku ya Kiyama.
Amin.
Hiyo ni dua special.
Barakallahu fikum.
Hiyo ni thawabu ambazo hizo ndizo zile tunasemaga zile ni jackpot. Ni kubwa kubwa. Amekuwa waswabikuna swabikuna ulaika mukalabun fi jannat naim. Soma andiko.
Naim. Haya, inasema 10:17 ndipo wale 70.
Ndio. Sikiliza sasa. Wewe unasema jini asihubiriwe. Yesu, wanafunzi wa Yesu wale 70
10:17 kitabu ni cha Luka.
Angalia hapo. Unajua hapa naona maandiko hajawahi ona na mchungaji.
Afananishe.
10:17 inasema nini?
Ni miujiza moto fire.
Ndio.
10:17 inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Ndio. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
nini? Wanafanya nini? Mpe. Pepo wanatii wanafunzi wa Yesu kwa jina la nani?
Wanatoroka.
Hapana, imesema wanafanya nini?
Nini?
Hiyo ni kutii, ni kutoroka.
Nataka ufanye hivi.
Hebu pastor, hebu nieleweshe. Tunaposema kutii, nikisema mtoto anakutii, ninamaanisha nini? Mtoto anatoroka?
Ngoja kwanza ndugu.
Mchungaji, unajua wewe Kiswahili nakusumbua.
Unajua, ngoja. Hizi vitu zote nilikuambia Biblia kuisoma na kuifafanua ni kitu mbili tofauti.
Mimi nasema hivi pastor, mtoto wako anakutii ina maana gani?
Yeah. Akikuona anakuogopa kama ni ngoja kwanza.
Wewe hakuna kitu kama kuogopa.
Akiwa na shida mtoto wako akikuona anakutoroka. Sasa pepo kwa sababu iko na shida, ikiona wanafunzi wa Yesu inatoroka.
Peana maiki, peana maiki. Pastor anasema pepo, yani mtoto kwa sababu anakosea, sio hiyo. Kwani mtoto anatii mzazi kwa sababu amekosea?
La, anakusikiliza.
Saa hii sisi ni watu wazima. Mimi saa hii ni mtu mzima, lakini natii mama yangu, natii baba yangu. Ikiwa tutaenda katika mdundo kuudana, baba yangu haniwezi, ashazeeka, si unaona? Kwa hivyo kumtii baba si kumaanisha namuogopa. Huyu pastor Kiswahili mtihani. Ile ni heshima.
Hey.
Soma, pepo anaheshimu wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Na hiyo heshima inatokana baada ya kuhubiriwa nini?
Injili
Pastor, ushawahi hubiria jini hata siku moja? Yesu anahubiria jini. Sikiliza, ile moja Mathayo. Tena wanatembea andiko kwa andiko, point after point.
4:1 Mathayo.
Ndio.
Sikiliza kwa makini.
Wao umeleta mada ya majini.
Aliitaka mwenyewe.
Ndio.
Inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Aha. Safi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Kisha aha.
Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia,
Shetani ambaye anatokana umbile lake ni la kijini. Shetani hakuwa malaika kwanza. Unajua Wakristo nanyi mna balaa. Unasikiaga wengine wakisema, oh, shetani alikuwa mojawapo wa malaika. Ale malaika wa Ngai. Ngai okĩrĩria gĩtĩ gĩake, shaitani agĩikarĩra. Ngai okagĩra agĩthiĩ kũ? Nĩguo shaitani aikarĩre gĩtĩ gĩake.
oh,
Wewe tulia kwanza. Tulia mchungaji, uelimike, ushakuja darasa ya Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni university kubwa, tulia mchungaji.
Inaitwa BU, Busia University.
Safi. Kwa hivyo shetani kwanza sio malaika, kwa sababu malaika ameumbwa na umbile tofauti na jini. Malaika ameumbwa kwa nuru, jini limeumbwa kwa moto, binadamu ameumbwa kwa udongo. Hii ni elimu ya Kiislamu ndugu yangu, hiyo huwezi kujua hata ukaenda Bible study gani ama usome theology gani, hiyo mpaka usome darasa ya Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
huwezi kuelewa. Malaika ameumbwa kwa nuru, jini kwa moto, binadamu kwa udongo.
Wanasema achana nayo, huwezi elewa. Haya, mjaribu akamjia akamwambia,
Huyu ni shetani. Akamjia Yesu akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
tena hakuna maandiko shetani anajua kama ya Biblia. Yeye ni hafidhul Bible. Amehifadhi Biblia kweli kweli. Anamjia Yesu anamwambia,
ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu,
ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
kwa nini?
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kwa kinywa cha Mungu.
Bali ndiyo.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Huyu ni jini anambeba Yesu.
Ambayo unasema Yesu ni wa shama maundu make ni manene. Amekamatwa, helicopter of Christ. Amebebwa na jini lenyewe, likambeba Yesu kokoro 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 kokoro, likampeleka mpaka mji wa Yerusalemu. Hilo ni jini limebeba Yesu. Na unasikia mtu anasema shetani, Bwana Yesu asifiwe, shetani akipita teke teke. Ikiwa Yesu hakumgonga teke, wewe ni nani? Teremka chini.
Wamechemsha, inaendelea na kusema, alafu Saidi ukaribie karibie, akamweka juu ya kinara cha hekalu,
Ndio. Yesu akawekwa na jini, maana shetani ni jini, likamweka juu ya kinara ya hekalu, akamwambia,
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini,
ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu jitupe chini. Kwa nini?
kwa maana imeandikwa,
Huyo injili Ibilisi ashatoa andiko, anamwambia Yesu, kwa maana imeandikwa.
atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Nao ndio mpe maiki. Kwa hivyo majini wapo na majini wanafaa kuhubiriwa Injili.
Hebu
Unaona Ibilisi mwenyewe alikuwa msomi.
wacha nimalize na hii kitabu.
Usimalize, mimi nakupenda sana Pastor, mimi nataka uwe Muislamu. Hii mambo ya kupoteza kondoo hapana.
Ngoja.
No.
Mathayo 24 mstari wa 21.
Bando.
Sawa.
Tuache tuanzie 15 uelewe kitu.
Bairo.
24:15 Mathayo inasema hivi, 24:15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, na aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wa mwisho siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Tosha, niendelee. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo iko sawa, kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa.
Asante. Nataka ujue Yesu sio mwanadamu vile unafikiria. Yes.
Yesu ni nani?
Ndiye anakuja kuwachukua watu wale watamkubali.
Kwa hivyo Pastor, Yesu sio nani?
Sio mwanadamu.
Mpe huyo maiki. Msomaji, tumuulize Yesu.
Mwalimu,
Yesu asemaje? Pastor anasema wewe sio binadamu. 8:14 Yohana ya kwanza hiyo 14.
Yohana 8:14 inasema, 8:14, Yesu akajibu akawaambia,
Ndio. Yesu akajibu akasema,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
mimi Yesu nikawa najishuhudia mwenyewe.
ushuhuda wangu ndiyo kweli,
Ndio nini? Mpe mchungaji. Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Ushuhuda wa Yesu ni wa nini?
Ni wa kweli.
Sasa tumuulize Yesu, wewe ni nani? Pastor anakushuhudia anasema wewe sio binadamu. Wewe Yesu asemaje? Wewe ni binadamu ama sio binadamu? 8:40 Yohana.
Lakini sasa
Nakwambia umekuja university ya Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu.
Teremka chini. Lakini sasa nani? Mimi nani? Mpe. Kwa nani? Mpe. Yesu anasema wanatafuta kumuua yeye nani? Yesu anajiita nani mchungaji? Imekatika ama ni mchungaji?
Mchungaji amekatika.
Ngoja.
Yesu anasema
Hebu sikiliza. Umeongea vizuri sana.
si mimi, Biblia.
Lakini unataka kujua Biblia vizuri?
Wewe
Soma hiyo mpaka mstari wa 48 uelewe ni nini unasoma wewe.
Pastor, Yesu amesema mnatafuta kuniua mimi nani?
Soma tu mstari wa 28 mpaka mstari wa 52 peke yake.
Ona huyu. Wewe unatusomesha nini?
48 mstari wa 52.
Msomee.
52. Hiyo 52, sio?
Aya, anasema 48.
Hii ya 40 hiyo amini. Sasa mpaka tusome 48 na 52, hizo ndizo wanaamini. Mchungaji wewe.
Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe Msamaria nawe una pepo?
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi nimeheshimu namheshimu Baba yangu, na ninyi mnavunjia heshima, mwanivunjia heshima yangu, wala mimi siutafuti utukufu wangu.
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Yuko mwenye
Aha.
kutafuta na kuhukumu.
Ndio. Ndio.
Amina, amina nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
Aha. Ndio. Hiyo kwanza ni uongo.
Hiyo ndio kitu nzuri tulikuwa tunatafuta kwa Biblia.
Aha.
Mtu akiamini maneno ya Yesu hataona mauti. Wacha kusoma tu kitu ya neno ya Biblia.
Sasa pasta, Yesu anasema wanatafuta kumuua yeye nani?
Yes. Tulikuwa tunataka kujua utamu wa neno hili.
Kwani kuna Biblia mpe huyo maiki. Alisema Yesu sio nani?
Yesu si mtu, si mwanadamu.
Rudia tena 8:40, hautatupoteza mchungaji.
Inasema, lakini sasa
Ndio. Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyoyasikia
nani? Nani? Aha. Aha. Niliyo kwa nani? Kwa nani?
kwa Mungu anayo.
Mpe. Yesu anasema wanatafuta kumuua yeye nani?
Mtu
2:5 Timotheo wa kwanza, ushahidi wa pili.
2:5
Mimi naweza kukupatia jambo linasemekana lidhibitike kwa mashahidi wawili au watatu, hilo uwe ushahidi wa pili. Ehe.
Timotheo wa kwanza
Ili andiko kwanza napenda kusoma kwa lugha ya pili ya Kenya. Inasomwa aje? Teremka chini.
2:5 inasema, Timotheo ni wa kwanza, kwa sababu Mungu ni mmoja
Ehe. Ndio. Nĩgũkorwo Ngai nĩ ũmwe
na mpatanishi
na mũiguithania.
kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
Mũiguithania harĩ Ngai na andũ nĩ ũmwe.
mwanadamu
Mũndũ
Kristo Yesu.
Kristo Yesu, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo mpe.
Yesu anayo
Andiko linazidi kutuambia Yesu ni nani? Ya kuita pasta.
nyinyi, ngoja kwanza. Sisi watu hatupoi. Sisi tulitumwa, si ni masenja wale wajumbe wenye wapoi. Unajua Biblia inatuambia vizuri,
Yaani wewe unawaka moto tu. Na siku ya kiyama moto.
tunawa
Yaani wewe huwezi poa, wewe ni moto tu mpaka kule ahera.
tuwezi poa, hatupoi.
Utawaka mpaka ahera.
Ukitaka kujua hatupoi,
Inna jahannama kanat mirsad.
ngoja.
Ndio.
Kuna vile nataka niulize swali.
Ndio.
Unajua Mtume Muhammad hayuko kwa Biblia?
Kuwekwa aje?
Kwa sababu ukijua mtume, ngoja kwanza.
Mimi najua yuko.
Ukitaka kujua mtume mwenye Muhammad hana ujumbe wote, alitumwa na Mungu, na Mungu aliyemtuma sio Mungu, sisi tunamwamini mmoja huyu, hata manabii wote 25 hayuko
Kwa hiyo Muhammad hayuko katika nini?
Biblia.
Na ukimwona leo utasilimu.
Ndashukuru sana.
Asikushukuru, utasilimu pasta.
Ndasilimu.
Mpe huyo maiki.
Ngoja kwanza.
Mpe nikuoneshe.
Ngoja kwanza.
Wewe unarusha mawe police station.
Wacha nikuambie kwanza.
Ndio.
Biblia ikisema ni Muhammad anakuja, nasilimika sasa.
Sio anakuja, alishakuja. Wewe ni wa wapi?
Ngoja.
Anakuja kufanya nini tena? Na alishakuja.
Ikimuongelea
Mpe. Anasilimu?
Sahi
Futa Afrika na Bible. Uko na Biblia?
alishafika, niko hapo tayari.
Ushafika. Hiyo kitabu gani?
Hii ni Biblia mwalimu, African Bible, Biblia ya Kiafrika.
Anataka kuona jina gani?
Muhammad ndani ya Biblia.
Wapi? Usisome novel wala gazeti, soma hiyo Biblia.
Uislamu tusome pamoja, siseme nimedanganya.
Ehe. Ndio.
Haya, Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Uislamu neno la Kiarabu. Ehe. Ndio.
Imani ya kidini ya Waislamu
Imani ya kidini ya Waislamu.
inajumuishwa na imani katika Allah.
Ndio.
Tazama Elohim kwamba ni Mungu peke yake.
Yaani ndio.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
Ehe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Patia pasta tumsilimishe. Pasta, Biblia imetaja nani?
Hiyo Biblia, kwa Biblia hapa hakuna, nionyeshe hapa.
Wewe, hiyo Biblia tumesoma imetaja nani?
Nionyeshe hapa, iko wapi? Fungua hapa.
Pasta huyu analalamika.
Fungua hapa.
Mpe huyo maiki, msemaji.
Mwalimu,
Kitabu ulichosoma ni Korani.
ni hata kamera manebu zoom hapa ni Biblia ya Kiafrika
Hii tumenunua Holy Family Basilica Nairobi.
kabisa.
Imetaja nani?
Muhammad.
Lakini pasta hawezi silimu. Unajua kwa nini?
Kwa nini mwalimu?
56 Yeremia hawezi silimu huyo.
56 Yeremia, 56 Yeremia.
Ndio. Hawezi kusilimu.
Inasema hivi 56 Yeremia.
Ndio. Ndio. Aha.
Inasema hivi mwalimu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Wamefanya nini?
wamewapoteza.
Ndio. Ndio mchungaji akasema atafanya nini?
Atasilimu
Lakini wakati ameona
amekataa kupoteza anaye.
kwa sababu kazi yake nini? Mpe.
Asante. Nataka hiyo mstari tumesoma. Tumesoma vizuri.
Kuna aliye na swali pasta hapa ni shindano, tumfundishe. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa.
Nataka ujue hivi.
Wako na swali? Karibu, karibu, karibu tu.
Ngoja hivi.
Simamisha, subiri kidogo, tunakuja kwako. Simamisha tu pikipiki hapo vizuri, nilete hapa.
Songeza tu hapo.